Na hata kuamini. Wacha tushangilie Yesu kwa makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Asante, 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 asante.
Amen.
Pigia kiongozi makofi mazuri.
Nĩ tũhũrĩre mũtongoria rũhĩ rwega.
Pigie makofi mazuri.
Mega.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tunaweza kuketi chini.
No tũikare thĩ.
Bwana wa upendo awabariki.
Ngai wa wendo amũrathime.
Asanteni kwa sababu ya kukubali kuwa sehemu ya ibada hii,
Nĩ wega tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩcunjĩ kĩa ibada ĩno.
ya kwamba Mungu amewawezesha kuja ili tukaendelea kushiriki pamoja, tuendelee kuyaona makusudi ya Mungu ambayo yanaendelea kutimia kila siku.
Ngai nĩ amũhotithĩtie gũka nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgwatanĩra hamwe, tũthiĩ na mbere kuona wendi wa Ngai ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkinyanĩra hĩndĩ ciothe.
Mungu ni awabariki.
Ngai wa muoyo amũrathime.
Nasema mbarikiwe.
Mũrathimwo.
Nasema mbarikiwe katika jina la Yesu.
Ndauga mũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kila neno kwa haya madhabahu kinatoka kwa Bwana, lazima kipokelewe, lazima lipokelewe.
Kiugo gĩothe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kiumaga kũrĩ Ngai, no nginya kĩamũkĩrwo, no nginya kĩamũkĩrwo.
Asifiwe Yesu, atukuzwe Yesu.
Amen. Amen.
Nasema Bwana asifiwe katika jina la Yesu.
Mwathani akumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunampenda Bwana sana kwa sababu amekuwa mwema.
Nĩ twendete Mwathani mũno nĩ tondũ akoretwo mwega.
Maisha yetu ni matokeo mazuri ya Mungu.
Mũtũrĩre witũ nĩ maumĩrĩra mega ma Ngai.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Hatuna shaka Mungu amekuwa kazini kwa sababu yetu.
Tũtirĩ na nganja Ngai nĩ akoretwo wĩra-inĩ nĩ tondũ witũ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Lazima ijulikane sisi ni miongoni mwa wanaoendelea vizuri.
No nginya kũmenyeke ithuĩ-rĩ nĩ gatagatĩ-inĩ karĩa marathiĩ wega.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea vizuri.
Nĩ tũrathiĩ wega, nĩ tuonete Ngai na ũndũ wa maũndũ-inĩ maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tumemuona Bwana kwa viwango vingi katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya leo ametupa nafasi ingine tukutane pamoja, tuendelee kushiriki neema ya kutuelekeza
Ũguo nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmũthĩ nĩ atũhete ihinda rĩngĩ tũcemanie hamwe, tũthiĩ na mbere kũgwatanĩra ũtugi wa gũtũtongoria harĩa tũrathiĩ nĩ tondũ twĩ rũgendo-inĩ.
katika mahali tunaenda, kwa sababu tuko safarini. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na hatujasimama na haturudi nyuma, kwa sababu kusudi la Mungu ni njema kwetu, la kutupa hatima ama la kutupa tumaini na siku njema zinakuja.
Na tũtirũgamĩte na tũtiracoka thutha nĩ tondũ gĩtũmi kĩa Ngai nĩ kĩega kũrĩ ithuĩ gĩa gũtũhe ũkinyanĩru na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa matukũ mega marĩa megũka.
God has a plan for a great future.
Mungu ako na mpango kwa sababu ya siku za usoni nzuri, kwa sababu tuko njiani
For we are on our way to a great future.
katika hali kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are on our way.
Tuko njiani.
Bwana asifiwe.
Amen.
To a great. Bwana asifiwe.
Kwa siku za usoni zilizo na ukuu.
Tuko njiani, tunaelekea.
Twĩ njĩra-inĩ, nĩ tũrathiĩ.
Hallelujah.
Amen.
We are on our way to a great future.
Tuko njiani kwa siku za usoni zilizo na ukuu.
I'm saying we are on our way.
Tuko njiani, tũtirũgamĩte.
Hatujasimama. Ndio hiyo, tuko njiani, hatujasimama.
Twĩ njĩra-inĩ, tũtirũgamĩte.
Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter what you see.
Haijalishi kile unachoona, haijalishi mahali ulipo, haijalishi kile unawaza, mipango ya Mungu haijabadilika, bado ako na mipango mizuri.
It doesn't matter where you are. It doesn't matter what you think. The plans of God have not changed. He still has a good plan. And therefore we are on our way.
Hivyo tuko njiani.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu, siku moja hautakuwa mahali ulipo.
One day you will not be where you are. Let me tell you something.
Nikwambie kitu, haijalishi
It doesn't matter how tough
ni gumu kiasi gani hiyo hali ilivyo,
that situation is. It doesn't matter how you are feeling.
haijalishi vile unavyohisi,
It doesn't matter how your situations look like.
haijalishi jinsi hali yako inavyoonekana.
I want to tell you today, one day you will not be where you are.
Nataka nikuambie leo, siku moja hautakuwa mahali ulipo.
And this one I have faith
Na hii nina imani
because I've seen God do things.
kwa sababu nimeona Mungu akitenda mambo.
Wacha tuulizane, kama yule kiwete wa siku 30 na miaka 37
Turanie ta mũndũ kĩonje kĩrĩa kĩa mĩaka 37 na ũndũ wa Kijito kĩrĩa kĩa Bethisaida.
katika kile kijito cha Bethesda, Kile kijito, si mnakumbuka?
Nĩ ũraririkana
Pale kwa kile kijito cha Bethesda mahali wagonjwa wengi walikuwa wanakaa.
harĩa arwaru aingĩ maikaraga?
Mnakumbuka?
Nĩ mũraririkana?
Si mnakumbuka ule jamaa wa 38 years
Nĩ mũraririkana mũndũ ũcio wa mĩaka 38 Wetagĩrĩra mũndũ wa kũmũteithia.
ambaye alingojea mtu wa kumsaidia? Alafu Yesu akaja.
Jesu agĩũka.
Let us think this way.
Wacha tufikirie hivi,
Kama huyo mtu angetembelea hao watu,
Angĩacereire andũ acio rĩ,
awatembelee akiwaambia msijali, siku moja hamutakuwa hapa.
amacerere akĩmera mũtikamake, mũthenya ũmwe mũtigakorwo haha.
Bwana asifiwe. Anaongea kwa position ya knowledge.
Araria katika hali ya ufahamu,
I was once among you
nalikuwa miongoni mwenu
and today I am not here.
na siku ya leo siko hapa.
I want to tell you for sure, whatever you are going through, one day you will not be there.
Nataka nikwambie kwa uhakika, chochote unachopitia siku moja hautakuwa pale.
You know, we speak at a point of no.
Tunaongea katika maeneo ya ufahamu na ũndũ wa kũmenya.
Katika mahali pa ufahamu, bakumenya. Mwathani agocwo. Rĩu ngĩkwĩra hau ũrĩ nĩ ũkoima.
Amen. Ngĩkwĩra hau ũrĩ utatoka.
Ndirakwĩra na gwĩcirĩria.
Sikwambii kwa kufikiria,
Utatoka.
nĩ ũkuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, hata kulingana na maandiko,
Reke ngwĩre, ona kũringana na maandĩko, ũhonokio waku wĩ hakuhĩ rĩu
wokovu wako uko karibu sasa kuliko wakati ulianza.
gũkĩra rĩrĩa wambagĩrĩria.
Uko karibu na ushindi zaidi ya mahali shida ilianza.
Wĩ hakuhĩ na ũhotani makĩria ma harĩa thĩna wambĩrĩirie. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ambazo umepitia kwa huo moto
Matukũ marĩa ũgereire mwaki-inĩ ũcio
na zile ambazo zimebaki, zile zimebaki ni chache.
na iria itigarĩte, iria itigarĩte nĩ nini.
Simwamini tu.
Githĩ ti mwĩtĩkie?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Kristo Yesu ako kazini na sisi hatujasimama.
Nĩ tondũ Jesu Kristo e wĩra-inĩ na ithuĩ-rĩ tũtirũgamĩte.
Ha?
Nĩguo
Hatuko mahali shida zilianzia.
tũtirĩ harĩa thĩna wambĩrĩirie,
Hatuko hiyo siku waliongea.
tũtirĩ mũthenya ũcio ũrĩa twaragia, tũtirĩ mũthenya ũcio
Hatuko hiyo siku ugonjwa ulianza.
rũgendo rwambagĩrĩria, tũtirĩ mũthenya ũcio,
Hatuko hiyo siku. Na hatuendi kushindwa.
na tũtingĩhotwo, tũrathiĩ ũhotani-inĩ na tũtirĩ harĩa twambĩrĩirie.
Tunaenda kwa ushindi. Na hatuko mahali tulianza.
Amen.
So where are we?
Tuko wapi?
Tuko mahali
Twĩ handũ. Amen.
karibu na wokovu.
Hakuhĩ na ũhonokio,
Mahali tu karibu na wokovu.
o handũ hakuhĩ na ũhonokio.
Tamakawe haugerere faini.
Uko hapo katika maeneo ya mwisho mwisho.
I pray you receive this. I hear this in my spirit.
Naomba upokee haya.
You are just around your victory.
Nahisi katika roho uko katika
Uko vitongojini vya ushindi wako.
wĩ hakuhĩ na ũtoria waku
Just around. Umeenda mahali ulianza na mahali ulipo umeenda sana.
kuma harĩa wambĩrĩirie na harĩa ũrĩ nĩ ũthiĩte mũno.
You are on your way almost.
Uko karibu.
Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini hivyo?
Amen. Nĩ aigana maretĩkia ũguo?
Mimi nakuombea uamini hiyo.
Ndĩrakwĩra wĩtĩkio wĩ hau.
Uko tu hapo. I pray today, may you feel the breeze of the victory.
Naomba leo uhisi mahali pa ushindi.
Unajua mtu akienda karibu na mto, the ocean, as you come closer, unasikia anga inabadilika, the breeze, si ndio?
Mũndũ agĩthiĩ hakuhĩ na rũĩ, unapokaribia ũkaigua rĩera rĩagarũrũka, ũkaigua rĩera nĩ rĩagarũrũka,
Unasikia kuna humidity ya closeness.
ũkaigua mazingira yamebadilika.
Inasikia? I pray today, may you hear the breeze, the closeness of your
Naomba leo na uhisi hiyo mazingara ya ukaribu wa hatima yako.
Na nasema afadhali Mungu akusaidie uanze kusikia harufu ya ushindi wako, harufu ya shida iendelee kutoweka.
Ndĩrauga ũũ, nĩ kaba Ngai angĩgũteithia wambĩrĩrie kũigua mũnungo wa ũhotani waku, mũnungo wa thĩna ũthiĩ na mbere gũthira.
Na kuombea siku ya leo, harufu ya shida iendelee kuondoka kwa mapua yako, na Mungu akupeleke karibu na harufu ya ushindi wako.
Ndakũhoera ũmũthĩ mũnungo wa thĩna ũthiĩ na mbere kwehera maniũrũ-inĩ maku, na Ngai agũtware hakuhĩ na mũnungo na mũtararĩko wa ũhotani waku, uanze kuhisi ile harufu wa ushindi.
Wambĩrĩrie kũigua mũcamo wa ũhotani. That is what I'm saying.
Hivyo ndivyo nasema,
May the Lord open your eyes.
na Mungu afungue macho yako, Mungu afungue roho yako,
May the Lord open your spirit. May you be able to start hearing.
uanze kuhisi na kusikia, uanze kuhisi,
May you be able to start feeling it. May there be a beckoning of the Holy Spirit.
upate kusikia kunena, kuhutio kwa roho.
Ule mguzo wa Roho. Wapendwa, ni wangapi washawahi kuamuka na unasikia raha lakini hujui imetoka wapi?
Edwa nĩ igana manokĩra ukaigua gĩkeno no ndũĩ kũrĩa kĩauma.
Kaĩ ũmũthĩ ndokĩra ndĩ mũkenu atĩa?
Kwani leo nimeamka nikiwa na furaha namna gani?
Wangapi?
Nĩ igana
Unasikia tu hakuna kitu umeambiwa na mtu, lakini unasikia tu hey, kaĩ ũmũthĩ onokera Ngai atĩrĩ, Mwathani ũmũthĩ wanjũkĩria ndĩ mũke.
Gũtirĩ ũndũ wĩrĩtwo nĩ mũndũ, no kaigua Mungu leo umeniamsha nikiwa na furaha.
There is a joy that I don't know where it has come.
Kuna furaha ambayo sijui imetoka wapi.
Let me tell you what that is.
Nikwambie hiyo ni nini?
It is a beckoning
Ni kule
or a touch of the Holy Spirit.
ni kugutha kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Wakati unaenda and you are about to be there.
Rĩrĩa ũrathiĩ na uko karibu kuwa pale.
Oh, hallelujah. And the Spirit of God touches your feelings.
Amen. Na Roho wa Bwana unagusa hisia zako na hisia zako ziguzwe, na anapoguza kukwambia uko karibu pale, na hisia zako ziguzwe, hisia zako ziguzwe, hisia zako ziguzwe, na upokee furaha ya ushindi wako hata wakati ule hauko pale.
Oh, may your feelings be touched. And the Holy Spirit touches your feelings to tell you you are already there. You are about to be there. Pray today, may your feelings be touched. May your feelings be touched. May your feelings be touched. May you receive the joy of your victory even when you are not there. In the name of Jesus, mimi nakuomba na ninakuombea huo uzito wa hayo mambo uanze kupunguka kwa jina la Yesu, maana tuko kwa safari ya kumaliza vizuri katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ndakwihoya na ndĩrakũhoera ũritũ ũcio wa maũndũ macio wambĩrĩria gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ twĩ rũgendo-inĩ rwa kũrĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩrakũhoera ũmũthĩ Ngai agũteithie wambĩrĩria kũgũithia.
Ninakuombea leo, Mungu akusaidie uanze kuangusha, wow, haleluya, kila mizigo ambayo ilikuwa mizigo kwa maisha yako, na akusaidie kuanza kusikia, na ukisikia usinyamaze.
Amen. Mĩrigo yothe ĩrĩa ĩrarĩ mĩritũ mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ngũteithie kwambĩrĩria kũigua, na wona waigua ndũgakire.
Hallelujah.
Amen.
I remember one day God excited me so much.
Nakumbuka siku moja Mungu alinifurahisha sana,
Excitement in problems.
kunifurahisha katika shida,
And I was so much excited.
na nilifurahia zaidi
Na ninapendua mandazi na mangumu.
na ngakorwo ngĩgarũra mandathi na ngumu, ngera mũtumia wakwa, nahisi katika roho yangu siku zetu za baadaye zitakuwa siku kuu.
Nikaambia mke wangu, I feel in my spirit our future shall be a great future. Yani, I was so much excited.
Nalikuwa na furaha
Ninachomwa tu na mafuta, ninajaribu tu, ninasikia hata wakati mwingine ninapeleka zinakataa kununuliwa.
na rĩngĩ ngatwara makarega kũgũrwo.
But I was overtaken by the excitement of a feeling that I did not understand.
Nalichukuliwa na ile furaha ya kuhisi ya kwamba sikuelewa na sikunyamaza, na nikamwambia mke wangu, nahisi katika roho yangu ya kwamba siku zetu za baadaye zitakuwa siku zilizo bora.
And I never kept quiet. And I told my wife, I can feel in my spirit that our future shall be a better future. We shall not die here and we will not remain here forever.
Hatutakufa hapa na hatutasalia hapa milele.
I have a smell, I have a touch of the Holy Spirit.
Na sisi nguzo
I have a beckoning in my spiritual life that the Spirit of God is at work.
katika maisha ya kiroho, katika roho wa Mungu akiwa kazini.
And I told my wife, right here in this kitchen,
Nikamwambia mke wangu, sasa saa hizi hapa jikoni,
that would not want many people to come,
mahali ambapo hatutaki watu wengi waje, ninahisi furaha ya siku nzuri na kuu.
I have a feeling, an excitement of great days. Nasikia mgurumo wa neema ambayo bado sijaiona, but within my spirit I can hear a voice.
Ngaigua mũrurumo wa ũtugi ũrĩa itarĩ ndona, lakini ndani ya roho yangu nasikia sauti.
Oh, hallelujah.
Amen.
I pray today, may your spirit be alert.
Naomba leo na roho yako iwe makini.
Oh, hallelujah.
Amen.
May you be touched by the Spirit, that you can be able to hear, that you can be able to see, that you are there.
Na uguzwe na roho uweze kusikia, uweze kuona ya kwamba hautakufa pale, utamalizia vyema.
You will finish well. Your life is a great life.
Maisha yako ni makuu, watoto wako watakuwa wakuu, ndoa yako itakuwa kuu, haijalishi mahali ulipo.
Your children are great children. Your marriage is a great marriage. It doesn't matter where you are. If you are following God, your life is great.
Iwapo wafuata Mungu, maisha yako ni makuu.
In the name of Jesus, we will finish well.
Kwa jina la Yesu tutamaliza vyema.
Tell your neighbor you will finish well.
Ambia jirani tutamalizia vyema, tutamalizia vyema kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor you will finish well. In the name of Jesus. And for your finishing well, what you need to do today is to remove your eyes from the storms.
Na unapomalizia vizuri, kila unahitajika ufanye leo ni kuondoa macho yako kutoka kwa mawimbi. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
And therefore today, I will be speaking briefly on storms
Siku ya leo nitanena kwa ufupi kuhusu mawimbi
and how you need to remove your eyes for a while
na jinsi unahitajika uondoe macho yako kwa muda
into that storm.
kwa mawimbi hayo,
Because when you put your focus so much on it,
kwa sababu ukiweka macho yako kwa ama mtazamo wako kwa hiyo
tell your neighbor you will sink.
utazama. Ambia jirani utazama.
And the Lord has said, let us go to the other side.
Na Mungu amesema wacha tuenende katika ng'ambo ya ziwa.
Tell your neighbor, my place is the other side.
Mahali pangu ni Ng'ambo nyingine.
Hallelujah. I will finish the journey well.
Amen. Nitamaliza safari vyema.
So when the storms come, let me tell you what to do.
Wakati mawimbi yaja, wacha nikwambie kila utafanya.
Do not put your focus so much on what you are going through.
Usiweke mtazamo wako sana kwa kila unachopitia.
Hallelujah.
Amen.
Don't put your focus so much on your pains.
Usiweke mtazamo wako sana kwa uchungu wako,
For the Lord is at work, even unto helping you to go to your destiny.
kwa kuwa Mungu yuko kazini ili akusaidie kuenenda kwa hatima yako.
You will finish well. The work of every storm is to delay your life and cause you not to go.
Utamalizia vyema. Kazi ya mawimbi ni kukawisha maisha yako ili usienende.
Mwambie jirani leo, toa macho yako kwa hiyo mambo unapitia, hata kama ni kwa kipindi.
Ĩrũcio eheria maitho maku kwĩ maũndũ marĩa ũragera, onokorwo nĩ kwa ihinda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Even if it is for a while, remove your eyes.
Hata ingawa ni kwa muda, ondoa macho yako, ondoa macho yako.
Tell your neighbor, remove your eyes. Matthew chapter 14.
Mathayo sura ya 14.
Matthew chapter 14.
Mathayo sura ya 14.
Hallelujah. From verse 22.
Amen. Kuanzia mstari wa 22.
I want us to read and look for some few things there.
Nataka tusome na tuangalie mambo kadhaa hapo.
Sitaenda sana, lakini naomba Mungu anipe nafasi nzuri ya kukuambia kile kilicho moyoni.
Ndigũthiĩ mũno no ndahoya Ngai andeithie gũkwĩra kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ.
For the Lord has spoken to me.
Kwa kuwa Mungu ameninenea.
By the way, what I'm saying today was put in me some few months ago.
Kila nasema leo kimewekwa ndani yangu miezi kadhaa iliyopita.
Praise be to Jesus.
Amen.
And I've been speaking about it for a while.
Nimekuwa nikinena kwa muda,
And the Lord has said this is the time for it.
na Mungu amesema huu ndio wakati wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Therefore, let's read from verse 22.
Kuanzia ubeti wa 22,
And I request our Pastor Mbao to read for us.
na nitasoma ni Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 22, inasema ya kwamba mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Akawalazimisha, eh? He forced them. It was a command. Let's go on.
Yes, ni kuamulisha. Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Sika tu hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Remove your eyes on the storms.
Ondoa macho yako katika mawimbi.
Atukuzwe Yesu. Na mawimbi
Amen. Mahuhũkanio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre
ni mambo ya maisha ambayo ni matatizo ya maisha,
marĩa nĩmo mathĩna ma mũtũrĩre,
mambo yanayoumiza maisha ya mtu,
maũndũ marĩa matũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũgĩe ruo,
mambo ambayo yanakukataza kufika mahali unataka.
maũndũ marĩa makũgiragia gũthiĩ harĩa we ũrenda.
So storms are trials, afflictions, problems, or difficulties that people go through in life.
Mawimbi ni majaribu, ni dhiki, shida ama ugumu ambao watu wanaopitia maishani. Amen.
Sifiwe.
Amina.
Mambo mazito, shida za maisha ambazo mwanadamu hupitia, hayo ndiyo mawimbi
Maũndũ maritũ, mathĩna ma mũtũrĩre marĩa mũndũ ageragĩra, macio nĩmo mahuhũkanio marĩa mararia igũrũ rĩamo thĩinĩ wa maandĩko.
ambayo yananenwa katika Biblia. Kuna mawimbi ya Mbili.
Kwĩna ihuhũkanio cia mĩthemba ĩrĩ.
Kuna mawimbi ya halisi,
Kwĩna ihuhũkanio cia kuonekana.
sifiwe, ambazo ni kama hizi Biblia inanena,
Amen. Iria nĩ ta ici maandĩko marauga, na kwĩna huhũkanio cia kũhiananio, ni hali ya kufananishwa.
na kuna mawimbi ya kufananishwa, symbolic storms. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wakati shida inaonekana na matokeo mazito ya maisha ya watu, Biblia inayaita mawimbi,
Mahinda marĩa thĩna ũronekana na maumĩrĩra maritũ ma andũ makoneka, maandĩko mametaga ihuhũkanio,
kwa sababu ni vizuizi vinavyokataza safari
nĩ tondũ nĩ igirĩrĩria iria igiragia rũgendo. Amen.
iendwe kwa usalama.
Ĩthiĩ na njĩra njega.
Mawimbi yakiwa na mbinu
Ihuhũkanio ciĩna mũbango cia kũgirĩrĩria ũthiĩ
ya kukataza uende ama kupunguza mwendo
kana kũnyihanyihia rũgendo
ama kutokukuruhusu kufika.
kana kwaga gũgwĩtĩkĩria ũkinye.
Bwana asifiwe.
Amen.
So a storm can delay you,
Mawimbi inaweza kufanya ukawie.
storm can change directions,
Mawimbi inaweza badilisha mwelekeo,
and a storm can stop a journey.
na mawimbi inaweza simamisha safari.
These are afflictions.
Haya ni majaribu, hizi ni shida
These are problems and the battles of life.
na katika hali ya maisha
Na vita vya kimaisha ambavyo tunapitiaga na viko.
na bara ya mũtũrĩre iria tũgeragĩra na ciĩkuo.
Tuseme viko.
Ciĩkuo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wana identify na viko? Wanasema viko.
Nĩ igana marauga ciĩkuo.
Kuna mawimbi maishani.
Kwĩna ihuhũkanio mũtũrĩre-inĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapopitia mawimbi, mara nyingi kuna mambo lazima uelewe ya kwamba mawimbi haya hayajakuja kukujaribu, hayana mbinu nzuri.
Rĩrĩa ũragerera ihuhũkanio-inĩ, mahinda maingĩ kwĩ maũndũ no nginya ũmenye. Ihuhũkanio ici itiũkĩte gũkũgeria, itirĩ na mũbango mwega.
Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri kuyaelewa na kujipanga, kwa sababu safari yako ni ya kumaliza.
Amen. Nĩ wega gũcimenya na kwĩharĩrĩria, nĩ tondũ rũgendo rwaku nĩ rwa kũrĩkĩrĩria.
Asifiwe Yesu. So katika hiyo hadithi Yesu amewalisha watu 5,000
Amen. Thĩinĩ wa rũgano rũu, Jesu nĩ ahe andũ 5,000 irio,
wameshiba.
nĩ mahũna.
Alafu akawaambia wanafunzi, nawaamrisha mwende ng'ambo ya pili,
Akĩra arutwo, ndamwatha mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ,
na mimi niwachwe nikiwaaga umati,
na niĩ ndigwo ngĩra andũ kwa heri, ndĩmatũme mĩciĩ, nĩngũmũkinyĩra.
niwatume nyumbani, nitawafikia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asituelewane.
Tuiguane.
Na wanafunzi wakaingia kwa merikebu.
Na arutwo makĩingĩra thĩinĩ wa merikebu, na kwenenda kwa kulikuwa ni amrisho,
And if their going was a command, I feel they were not feeling well to go. Hawakusikia wakitaka kwenda.
na hisi ndĩrona ta matendaga gũthiaga.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So Jesus commanded them.
Yesu akawaamurisha akĩmera no nginya mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ Jesu nĩ aiguaga alikuwa anahitaji kuomba.
Akamwambia, you must go to the other side. Kwa sababu Yesu alikuwa na feeling ya kwamba he needed to pray.
Amen.
Bwana asifiwe. So he called them to go and he commanded them to go, na yeye akaenda mlimani akaendelea kuomba.
Amen. Akawaambia waenende, akawaamrisha waende, nake agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, agĩthiĩ na mbere kũhoya, no thĩinĩ wa rũgendo.
Lakini katika safari, haleluya, si tunaona wapendwa, katika safari mambo yakabadilika.
Amen. Tuiguane. Thĩinĩ wa rũgendo maũndũ makĩgarũrũka.
Nikwambie ya kwamba dunia ni kama ziwa.
Kwĩna ũndũ ndĩrenda ngwĩre, thĩ ĩno rĩ nĩ ta iria, ni kama ziwa.
It is like an ocean. Storms are the language of a sea.
Mawimbi ni lugha ya baharini.
Bwana asifiwe.
Urekatelani. Amen.
Mawimbi ni lugha ya mito.
Ihuhũkanio nĩ mĩario ya rũĩ.
Mawimbi ikiwa mtoni yako mahali pake.
Ihuhũkanio ciĩ rũĩ-inĩ, ciĩ kũrĩa kũrĩ gwacio. Oh yes,
Shida ya kwamba yakiwa mahali pake
ciĩ kũrĩa ciĩ gwacio.
kuna mtu ameingilia.
Kwĩ mũndũ waingĩrĩra.
Huh?
Amen.
Let us ask ourselves, who is in the wrong place?
Wacha tujiulize, ni nani aliye mahali pabaya?
The storm or the boat?
Ni mawimbi ama ni ile boats?
Yes. Ni nani yako mahali pabaya? Ni mawimbi ama ni merikebu?
Nĩ ihuhũkanio kana nĩ boti?
No we kwene.
Ni nani aliye mahali pa wenyewe?
Ni mawimbi ama ni merikebu?
Nĩ ihuhũkanio kana nĩ merikebu?
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mawimbi yako nyumba?
Ihuhũkanio cia mũciĩ.
Asifiwe.
Amen.
Merikebu ndio iko mahali ambapo si kwa,
Ihuhũkanio merikebu nĩyo ĩkũrĩa gũtarĩ kwayo.
na ikiingia kwa mto ndani yake iwe na ufahamu kutakuwa na nini?
Yaingĩra rũĩ no nginya thĩinĩ wayo ĩkorwo na ũmenyo, nĩ gũkorwo
Na shida yetu kubwa na inayotumaliza kwamba hatujui tuko mtoni.
na thĩna witũ mũnene na ũrĩa ũtũninaga nĩ atĩ tũtiũĩ twĩ rũĩ-inĩ, twĩ thĩinĩ.
Tukiwa duniani We are in the sea.
Wa thĩ. Tuko katika mtoni na baharini.
Sisi ndio tuko mahali ambapo sitaki kusema hatustahili, lakini Biblia inasema tuwapitaji.
Ithuĩ twĩ harĩa. Ndikwenda kuga tũtiagĩrĩire, no maandĩko marauga tũrĩ ehĩtũkĩri.
We are sojourners.
Sisi ni wapitaji,
So this is, though we are in the world, we are not off.
hata ingawa tuko duniani, sisi si wa
Though we are in the sea, we are not off the sea.
Hata ingawa tuko baharini, sisi sio wa baharini.
Bwana asifiwe.
Amen.
So whether there will be storms, we must not look at storms so much.
Iwapo kutakuwa na mawimbi, tusiangalie mawimbi sana,
We must be careful of ourselves
lazima tujishughulikie wenyewe na tujue jinsi tutakavyoendelea katikati ya mawimbi,
and know how to maneuver in the midst of the storms. Mawimbi yako kwao.
nĩ tondũ ihuhũkanio ciĩ kwao.
Wacha nikwambie, hii dunia hakutakosa shida.
Reke ngwĩre, thĩ ĩno gũtikaga thĩna.
Mtu mmoja alisema, sitarudi kwenda na barabara,
Mũndũ ũmwe akiuga, ndirĩthiagĩra barabara,
sitarudi kupanda gari,
ndigũcoka kũhaica ngari,
sitaki kufa kwa ajali.
ndikwenda gũkua na mĩtino ya barabara.
Alikuwa wa upande huu wa Murang'a, akasema sitaki safari, sitaki nini.
Arĩ wa mwena wa Murang'a, akiuga ndikwenda gũthiĩ na barabara, mũtino mũru.
Bahati mbaya nyumba yake ilikuwa kwa kona ya barabara.
Nyũmba yake yarĩ kona-inĩ ya barabara.
Mshawahi kusikia hiyo? Mimi najua.
Wanaigua ũndũ ũcio nĩ njũĩ
Vile gari ninaziona mimi sitawahi kupanda gari.
ũrĩa ngari nyonaga cigĩthiĩ.
Wakati mmoja lori ikawekwa mizigo
Mahinda mamwe rori ĩgĩkĩrwo mĩrigo na ĩgĩikũrũka ũtukũ ae toro.
na ikateremuka usiku akiwa amelala. Na ujue sasa shida, kile unaogopaga
Thĩna nĩ kĩrĩa wĩtigagĩra
ndio kinakukutaga.
nĩkĩo gĩgũkoraga.
So alipokuwa usingizini, lori ikakosa breki na nyumba yake ilikuwa tu kwa kona, gari ikagonga bedroom,
Rĩrĩa arĩ toro, rori ĩkĩaga breki na nyũmba yake yarĩ kona-inĩ, ngari ĩkĩgũtha bedroom,
akauliwa na lori akiwa kwake.
akĩũragwo nĩ rori e gwake bedroom.
Mwambie jirani,
Rũcio mũriganĩtie,
kama uko hapa duniani,
angĩkorwo wĩ gũkũ thĩ,
tafadhali jitayarishe
wĩharĩrĩrie tafadhali, ũkorwo wĩ mũthaki mwega.
kuwa mchezaji mzuri. Hii ni mechi kama unajua uzuri wa Mungu hapa ni lazima.
Ngai gũkũ no nginya
Sasa hapa inategemea uanze kufikiri vile utachengana na adui mpaka ujipate umefika mahali na wewe.
gũkũ kũringanaga ũrĩa ũgũcengana na thũ nginya wone nĩ wakinya harĩa ũrathiĩ.
Nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe uwezo wa kuchengana na maadui.
Ndakũhera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai ũhoti wa gũcengana na thũ.
Usikae kama unakaa, oh, wacha nikwambie hiki, huu ni mto. This is an ocean.
Nini bahari ũngĩikara ũguo wĩrigĩtwo nĩ ũgũthiĩ na thĩ.
Ukikaa careless utazama. Utazama. Mimi nataka nikuambie, hata ukiwa kwa nyumba, ate ndikoima nyũmba, thĩna ndũkanangore.
Ngwenda ngwĩre ũũ, ona wĩ nyũmba, hata sitatoka kwa nyumba, shida isinikute.
Ambia jirani yako, thĩna ũkaga nginya nyũmba,
Shida huja hata kwa nyumba,
kwa sababu maisha ni safari kama ya merikebu.
nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ rũgendo rũhana rwa merikebu.
So unapoishi ni vizuri uelewe hii dunia kuna shida,
Rĩrĩa ũgũtũra nĩ wega ũmenye thĩ ĩno rĩ kwĩna thĩna.
hilo lazima likubalike.
Ũndũ ũcio no nginya wĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rũgendo rũrũ.
So katika hii safari Biblia inasema Yesu akawaamrisha, sababu kulikuwa kazi na kazi the other side.
Maandĩko makauga Jesu akĩmatha, nĩ tondũ kwarĩ na wĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ.
Bwana asifiwe. Na mimi nataka nikuambie hivi, kuna kazi yako 2026.
Amen. Ngwenda ngwĩre ũũ, kwĩna wĩra waku 2026.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kazi 20, kazi 2026.
Kwĩna wĩra waku 2026,
Na hii dunia ikubali kama ama ikatae, we will sail up to 2026.
na thĩ ĩno ĩtĩkĩre kana ĩrege, tutaenenda na kufika 2026.
Hata merikebu zetu zikirushwa juu na kuwekwa chini, tutaenda na huo muda mpaka tufike kwa the other side.
Ona merikebu citũ cigĩtwarwo thĩ na igũrũ, nĩ tũgũthiĩ na mundi ĩyo nginya tũkinye mwena ũrĩa ũngĩ.
Tutamalizwa kwa mawimbi, kwa sababu kuna jambo tunaelewa ya kwamba mawimbi ni kawaida na sisi tuko safarini.
Tũtingĩthirĩra ihuhũkanio-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũramenya ihuhũkanio nĩ lazima, na ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ.
Kitu kimoja nimegundua, mawimbi hayajui lugha ya nchi kavu.
Ũndũ ũmwe menyete, ihuhũkanio itiũĩ mwario wa thĩ nyũmũ. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema akawaambia twende.
Maandĩko makauga akĩmera nĩ tũthieni.
Then the Bible says katikati ya ziwa.
Maandĩko yakasema gatagatĩ-inĩ ka iria,
Mwambie jirani, mawimbi hayatokagi ukianza.
Ihuhũkanio itiũkaga ũkĩambĩrĩria.
Ukifika tu mahali ambapo huwezi enda, you cannot retreat.
Wakinya harĩa ũtangĩcoka na thutha, Amen.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani, no ũrathiĩ wega.
Unaendelea vizuri?
Mwambie jirani nĩ hĩndĩ wambĩrĩria.
Ĩro ũcio mũriganĩtie umeanza sasa.
Kama bado hujapata mawimbi, hauko mbali na ufuo wa mahali umetoka.
Angĩkorwo ndonete ihuhũkanio, ndũrona harĩa na iria riumĩte.
Oh, Jehova Mungu. Kama bado hujakumbana na kitu, ona ndũthiĩte kũraihu.
Angĩkorwo ndũcemanĩtie na kĩndũ, hata hujaenda mbali.
Lakini kama uko na mawimbi, you are at the midst.
Angĩkorwo wĩna ihuhũkanio, uko katikati, nĩ ũthiangĩte.
Umeenda. Ama jirani, hata mawimbi, it is a sign atĩ nĩthiathiĩte.
Ona ihuhũkanio ni ishara ya kwamba nimeendaenda.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ukiona mawimbi, mawimbi hayaanzi pale mbele.
Wona ihuhũkanio, ihuhũkanio itiambagĩrĩria hau kĩambĩrĩria.
Wow, hallelujah.
Amen.
Wakati tu karibu utoboe,
Rĩrĩa wĩ hakuhĩ kũrĩkia,
ndio mawimbi yanakuja.
nĩguo ihuhũkanio ciũkaga.
So mwambie jirani usijali.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkamake.
Hata tumejua njia moja ya kutumia mawimbi ni kujua it is a sign.
Njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra ihuhũkanio ni kujua ni ishara.
Nĩtũthiathiangĩte.
Tumeenda, tumeshatembea.
Yeah, nĩtũthiathiangĩte. Ukiona mawimbi kwa kanisa, ujue mumeendaenda.
Ũngĩona ihuhũkanio kanitha-inĩ, nĩ mũmenye nĩ mũthiangĩte.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mawimbi kwa biashara, ujue umeendaenda.
Wona ihuhũkanio biacara-inĩ, ũmenye nĩ ũthiangĩte.
Walipofika katikati ya ziwa, mawimbi yakaanza.
Rĩrĩa makinyire gatagatĩ-inĩ ka iria, ihuhũkanio ikĩambĩrĩria.
Na Biblia inasema wakiwa katika hiyo hali.
Maandĩko makauga me thĩinĩ wa ũndũ ũcio.
Hebu tuendelee kusoma kidogo.
Tũthiĩ na mbere gũthoma hanini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus, katika hiyo maandiko inasema kwamba he told them, get into the boat and go before him into the other side. So the command was to the other.
Amurisho ni kuenenda ng'ambo ile nyingine.
The command is to the other side.
Amurisho ni katika ng'ambo ile nyingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
But every other side, from where you start, kuna katikati.
Lakini ng'ambo ile nyingine, kutoka pale ulianza kwenda gatagatĩ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kutoka katikati, according to the scripture, kunatokea mawimbi.
Na kuma gatagatĩ-inĩ, kulingana na maandiko haya, gũkaumĩra ihuhũkanio.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Jesus commanded them.
Yesu akawaamurisha, akawaambia waenende.
He told them to go. And in the middle of the sea,
Katikati ya bahari kulikuwa na mawimbi njiani.
they were tossed by waves. For the wind was contrary
Kwa kuwa mawimbi ilikuwa kinyume
with them.
na wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Upepo ulikuwa nini?
Rũhuho rwarĩ kĩ?
Kinyume.
Ngariũko.
Bwana asifiwe.
Amen.
So unaposikia ni kama hauendi, kuna upepo ulio, something is opposing you.
Rĩrĩa ũraigua ta ũtarathiĩ, kwĩna rũhuho, kwĩna kĩndũ kĩrakũgirĩrĩria.
Bwana asifiwe.
Amen.
So a storm can oppose.
Mawimbi inaweza zuilia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na walipokuwa pale, Biblia inasema ilikuwa ni the fourth watch of the night.
Rĩrĩa marĩ hau, maandĩko makauga kulikuwa ni zamu ya nne ya usiku.
Na fourth watch, usiku na mchana umegawanywa katika four watches.
Na zamu ya nne, ũtukũ na mũthenya rĩ, ũgayanĩtio na matĩna mana,
From 6 to 6.
kutoka saa 12 mpaka saa 12.
The first watch, 6, 7, 8.
Zamu ya kwanza ni 6, 7 na 8.
Saa 12 ya jioni, saa 1 na saa 8. 9, 10 na 11.
Na 9 na 10 na 11 ni zamu ya pili.
The second watch. 12, 1 and 2.
12, 1 na 2 ni zamu ya tatu.
Third watch. And from 3 to 6,
Na kutoka 3 mpaka 6 ni zamu ya nne.
fourth watch. Ũtukũ rĩ ũgayanĩtio na matĩna mana.
Usiku umegawanywa kwa zamu nne, masaa tatu matatu.
Mathaa matatũ matatũ. Rĩu rĩ, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ninaambia hawa.
Maandiko yasema ndirĩraya.
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, marĩ itĩna-inĩ rĩa kana, na itĩna rĩa kana rĩ, mbagĩrĩria thaa 9 nginya thinacara. Koguo nĩ gũkĩa gwekaga atĩa? Bwana asifiwe. So the fourth watch.
Zamu ya nne, hiyo mawimbi, hata ingawa uko katikati, uko katika zamu ya nne.
So storms, though you are in the middle, you are in the fourth watch. Now, let me tell you something.
Nikwambie jambo, kuna kitu yafaa uelewe.
There is something you need to understand. There is a miracle that comes in the middle.
Kuna miujiza inayokuja katikati, wakati ambao umetumia kutoka pale mwanzoni mpaka katikati, si wakati ambao utatumia kutoka katikati mpaka mahali pa kumalizia.
Now, the time you have spent from the shore to the middle, it is not the time you spent from the center to the finish. Let me tell you, kutoka first watch mpaka fourth watch, hayo ni masaa mangapi?
Nikwambie, kutoka zamu ya kwanza mpaka zamu ya nne ni Mathaa 9,
9. Miezi
mĩeri 9.
from the third watch, from the fourth watch to the finish,
Kutoka zamu ya 4 mpaka kumalizia ni masaa 3.
3 hours. So there is a miracle in the finishing.
Kuna miujiza katika kumalizia. Amen.
Let me tell you, you can spend 9 months.
Nikwambie, unaweza tumia miezi 9.
Whoa, hallelujah.
Amen.
Struggling with something.
Uking'ang'ana na jambo, lakini miezi 3 ambayo imesalia kumalizia kuko chini ya neema.
But the remaining 3 months, the finishing is under grace. The finishing is under grace.
Kumalizia kuko chini ya neema.
As you go to the fourth watch, because you see the Bible says, and the boat was filling with water, inatupwa juu, inawekwa chini.
Unapoenda zamu ya 4, kwa sababu unaona maandiko yasema na merikebu ilikuwa imejawa na maji, igaikio na iguru, igacokio thĩ.
And Jesus was watching.
Na Yesu alikuwa akitazama.
Oh.
Oh yes.
And Jesus, when he watched from a spiritual distance,
Na Yesu alipotazama katika distance ya kiroho,
and he saw my people are struggling.
akaona watu wangu wanang'ang'ana.
Of course, Jesus had no problem with the storms because the command is to the other side.
Yesu hakuwa na shida na mawimbi, kwa sababu amrisho ilikuwa ni ng'ambo nyingine, lakini alitaka wamalizie vyema.
But he wanted them to finish well. He did not want them to finish casualties.
Hakutaka wamalizie wakiwa majeruhi.
I'm saying this.
Nasema haya,
The question is not about finishing.
swali ni si kuhusu kumalizia.
Whether you like it or not, you will finish.
Iwapo wataka ama hutaki, utamalizia.
The question is, how will you finish?
Amen. Swali ni kwa njia gani utamaliza?
So this is what we are saying.
Hivi ndivyo twasema,
We are not finishing like casualties. We will finish with honor.
hatumalizii kama majeruhi, tutamalizia na heshima, tutamalizia kwa njia iliyo nzuri.
We will finish positively. So the Bible says, Yesu akawaona.
Maandiko yasema Jesu akimwona, na rĩrĩa monire akĩmenya me thĩna-inĩ, na rĩrĩa monire me thĩna-inĩ agĩkorwo na wĩra, alikuwa na kuhusika, na kwa sababu yeye ni Bwana akatembea juu ya maji.
Na alipowaona akajua wako kwa shida. Na alipowaona wako kwa shida, akawa na jukumu. He had a concern. And because he is the Lord, he walked on the water. So what was he doing?
Alikuwa akifanya nini?
Alikuwa anapiga shortcut.
Ageraga njĩra ya mũkato nĩgetha agũkinyĩre.
Ndio akufiki. Wacha nikwambie, wewe umetumia njia ndefu
Reke ngwĩre, werĩ ũhũthĩrĩte njĩra ndaihu ya mĩeri 9.
ya miezi 9
Amen.
kufika mahali umefika.
Gũkinya harĩa ũkinyĩte,
Yesu anatumia shortcut
Jesu agatũmĩra njĩra ĩrĩa nguhĩ na mĩeri 3
ya miezi 3 kukufikisha.
gũgũkinyia.
Nikio thabarĩ ya kũrĩkia kuma gatagatĩ
Ndio safari ya kumalizia kutoka katikati inakuwa fupi.
ĩkuhĩhaga, tondũ kutoka mwanzo mpaka katikati ulikuwa peke yako na mawimbi.
Nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria nginya gatagatĩ warĩ wiki na ihuhũkanio.
Ulipofika katikati, Yesu akaona unachokipitia, akashikwa
Rĩrĩa wakinyire gatagatĩ, Jesu akĩona kĩrĩa ũragerera, akĩnyitwo nĩ mũrigo,
na mzigo, akatembea kwa maji,
akĩgera igũrũ rĩa maĩ, akĩgera kũrĩ biacara, akĩgera kũrĩ kĩhiko, akĩgera ũndũ-inĩ ũcio,
Akatembea kwa biashara, akatembea kwa ndoa, akatembea kwa hilo jambo, akakufikia kabla hujazama.
agĩgũkinyĩra ũtanatobokerera.
Na Biblia inasema walipomuona wakaogopa.
Maandĩko makauga rĩrĩa mamuonire magĩtigĩra.
Huu ni mzimwi. This is a ghost.
Huu ni mzimwi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do you know you can be in a problem until everything you see, even your help, is an enemy?
Je, wajua unaweza kuwa kwenye shida mpaka kila kitu unachoona, hata msaada wako ni adui.
Jacob is running away from his brother Esau.
Yabezu ana Yakobo, Jacob akorira mũrũ wa nyina Esau.
Yakobo anatorokea ndugu yake Esau. He is in the spirit of run.
Alikuwa katika roho wa kutoroka na kila kitu kilikuwa ni adui, mpaka malaika akatokea na akapigana makarua na muraika.
And everything is an enemy until an angel appears and he fights. Wanapigana na malaika. Wewe unafikiri ni mwanadamu anapigana na malaika?
Ugecira mundu
This is a man moved by the things he's going through.
huyu ni mtu ambaye ameelekezwa na mambo ambayo amepitia.
Kuna wakati unapitia mawimbi na kila unachosikia na unachokiona ni adui.
Kwĩ hĩndĩ ũgeragĩra ihuhũkanio-inĩ na kĩrĩa ũraigua na kĩrĩa ũrona nĩ thũ,
Hata wale wametumwa kukusaidia.
arĩa matũmĩtwo magũteithie. Amen.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu na mtazamo wako ubadilike.
May your focus change. Then Biblia inasema, and Jesus said, fear not.
Maandiko makauga, Yesu akasema, msiogope,
Ni mimi.
Nĩ niĩ.
And I've come to say to you, Jesus has come.
Nimekuja kwako. Yesu amekuja na anasema usiogope.
And he is saying, fear not. He is now at work.
Sasa ako kazini.
Na Peter akasema, kama ni wewe, wacha nijaribu.
Petero akiuga, angĩkorwo nĩwe, reke ngerie, okorwo nĩwe,
Kama ni wewe, ni command ya kwamba nitoke kwa merikebu, nipitie kwa maji.
niamrisho niĩ nyume, nyume merikebu-inĩ, nyingĩre maĩ-inĩ.
Amulisha.
Athana.
Sometimes I think about that and I ask myself, do you need somebody to tell you to come?
Rĩrĩa ndĩreciria ũguo ndĩreyũria, je, wahitaji mtu akwambie uje?
Yesu, kama ni wewe,
Angĩkorwo Jesu nĩ werĩ, njatha, niambie nije.
niamulishe, njĩre njũke. Ah, nyinyi hamshiki.
Mũtiranyita.
Kama ni wewe, wacha nikatae kuja, uniamulishe.
Angĩkorwo nĩwe, reke njage gũka, ũnjathe.
Natangaza leo, kuna watu hawataki kwenda, wanataka kuamulishwa.
Ndaria ũmũthĩ, kwĩna andũ matarenda gũthiĩ, marenda gwathwo.
I therefore, in the name of Jesus, command you, you must go.
Na sasa kwa jina la Yesu ninakuamrisha, lazima uende, lazima uende.
You must go. That is a command.
Hii ni amrisho, lazima uende.
You must go. Hata kama ni juu ya maji.
Ona angĩkorwo nĩ igũrũ rĩa maĩ, kwa kuwa maandiko yasema, akiuma merikebu-inĩ akĩambĩrĩria gũthiĩ, na macho yake yalikuwa yamemtazama Yesu, lakini kumbuka kulikuwa na mawimbi.
But the Bible says, akatoka kwa merikebu na akaanza kwenda. And his eyes was on Jesus. But remember, there were storms. Bwana asifiwe.
Amen.
So for a while, he forgot about storms.
Kwa muda alisahau kuhusu mawimbi.
Before Jesus afike,
Kabla Yesu akinye, maandiko makauga na makĩrĩra mũno na kĩeha magĩtobokerera.
Biblia inasema na wakalia sana kwa huzuni watazama. So when Jesus came, they kept quiet and they saw him.
Yesu alipokuja alikuja kunyamazisha na akawaona.
Bwana asifiwe.
Amen.
He saw them and they saw him.
Akawaona na wao wakamuona, na kwa muda mtazamo wao ulibadilishwa kutoka kwa mawimbi.
And for a while, their focus was shifted from the storm. For a while.
Kwa muda magĩtigana na ihuhũkanio, magĩcũthĩrĩria ũyũ ũrĩa ũhana ta ghost, ũrĩa weyuga kwa ihinda, makĩtiga kũrĩra, wakasahau ya kwamba wako katika mawimbi.
Wakaachana na mawimbi, wakamtazama huyu ambaye ni kama mzimwi, lakini amejitambulisha. For a while, wakawacha kulia. They forgot that they are in the storm. Si kwamba mawimbi hayakuweko,
Ti atĩ ihuhũkanio itiarĩ ho, nĩ meheria maitho.
wameondoa macho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
And the Bible says Peter akatoka na akaanza kwenda, akamtazama Yesu.
Maandiko asema Petero akiuma akĩambĩrĩria gũthiĩ, akĩrora Jesu,
But before afike akakumbuka, and he saw, akaona merikebu iko juu ya kichwa,
lakini kabla akinye akĩririkana, akaona, akiona merikebu igũrũ rĩa mũtwe nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, akĩririkana, ai,
na akakumbuka, we nyumire kuma na ũgitĩri.
nilitoka mahali palikuwa na usalama.
And the Bible says, looking at the storms,
Maandiko asema akitazama mawimbi,
his faith was twisted and he started
imani yake ikabadilishwa na ikaondolewa, akaanza kuzama.
drowning. So ni nini kilimzamisha? Ni maji, ni mawimbi.
Nĩkĩ gĩatũmire atobokerere?
Ni nini kilizamisha akina kilikuwa kinazamisha Peter?
Nĩ ihuhũkanio. Nĩkĩ gĩatũmire Petero atuĩke wa gũtoberereka?
Ni mawimbi. Ah, sikia vile Biblia inasema.
Thikĩrĩria maandĩko marauga.
Hebu listen.
Thikĩrĩria.
Listen, listen to what the Bible is saying.
Sikiza vile maandiko yasema.
Listen at verse 20, verse 9, 29. So he said, "Come." And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water. He walked
Akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu.
to go to Jesus. But when he saw the wind was boisterous, when he saw,
Alipoona upepo,
kwani alikuwa wapi? Upepo si ulikuweko?
githĩ rũhuho na huhũkanio itiarĩ ho?
Alipoondoa macho yake kwa Yesu aliyekuwa anamjua.
Rĩrĩa eheririe maitho make kũrĩ Jesu ũrĩa oĩ.
Yesu ametoka kulisha watu 5,000 na mikate mitano na samaki wawili, na wanamjua.
Jesu auma kũhe andũ 5,000 irio na mĩgate na nĩ moĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanajua Yesu hapa?
Amen. Nĩ igana moĩ Jesu gũkũ?
Ya kwamba ni msaidizi wetu.
Nĩ atĩ nĩ mũteithia witũ.
Na Biblia inasema walipoona ya kwamba mawimbi, upepo una kisirani,
Maandĩko makauga rĩrĩa monire ihuhũkanio, rũhuho rwĩna kisilani, agĩtigĩra, agĩtigĩra.
akaogopa. Akafanya nini? Na alipoogopa,
Na rĩrĩa etigĩrire,
akaanza, sio akazama,
akĩambĩrĩria, ti atĩ agĩtobokerera o rĩmwe, akĩambĩrĩria, akĩambĩrĩria.
aka. Bwana asifiwe.
Amen.
So kuzama kabisa
Gũtobokerera biũ, ũgũtobokerera biũ
Utazama kabisa uoga wako ukigrow. If your fear grows, you continue to do what?
wona guoya waku wakũra. Iwapo uoga wako utakuwa, utaendelea kuzama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Peter alimjua Yesu.
Petero amenyire Jesu akĩmũria atĩrĩrĩ, Jesu honokia.
Ye akamuuliza, "Oh Yesu, niokoe." And Jesus stretched his hand
Yesu akakujua mkono wake akĩmũnyita na magĩtwarana hamwe.
na akamshika na wakaenda pamoja. Natangaza kwa jina la Yesu, the next level of life, afadhali uende pamoja na Yesu.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiwango kingine cha maisha
May he hold your hand in the name of Jesus.
na Jesu anyitĩte guoko gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na Biblia inasema, na usome vizuri, wakarudi kwa merikebu.
Maandĩko makauga, na ũthome wega, magĩcoka boti-inĩ.
Imagine Jesus will, with all the ability to walk on water.
Wĩcirie Yesu na uwezo wake wote akĩmera,
Angewaambia, nyinyi endeleeni, mimi niko nyuma yenu, wacha tu nipite nini.
thiĩi na mbere ndĩ thutha wanyu, rekei ngerere igũrũ rĩa maĩ.
Lakini Biblia inasema wawili wote wakaingia kwa nini?
No othe marĩ erĩ makĩingĩra boti-inĩ, na mara moja mawimbi yakaacha.
Kwa merikebu, and immediately the storms stopped. And another word says, and immediately they were on the other side.
Na neno hilo lingine linasema na mara moja walikuwa ng'ambo ile nyingine.
Na Biblia hapo nyuma imetuambia they were in the midst, at the middle.
Na maandiko thutha matwĩra wakiwa katikati katikati,
Na tunajua wamemaliza kupatia watu chakula
na nĩ twĩmarĩkie kũhe andũ irio rĩngĩ hwainĩ hwainĩ.
pengine jioni jioni. So safari ya between mahali wametoka na mahali walipo
Rũgendo rwa kuma harĩa maumire na harĩa marĩ mathaa 9,
masaa 9, na kunatokea mawimbi ya wanawazuia kwenda the next side.
na gũkaumĩra rũhuho rũkagiria mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ.
Alafu Yesu akija, mawimbi yanasimama na immediately
Jesu oka-rĩ, ihuhũkanio ikarũgama, na o rĩmwe
inakuomba ushike hii.
ndakũhoya ũnyite ũndũ ũyũ.
Yesu akitangaza majira,
Jesu ari igũrũ rĩgiĩ mahinda,
there is speed.
kuna ile uharaka katikati ya
So between the middle and the other side there was grace.
katikati ya upande ule mwingine kuna neema.
Lakini Biblia inasema lazima uondoe
Maandĩko makauga no nginya weherie maitho maku ihuhũkanio-inĩ.
macho yako kwa mawimbi. Sikia watu wa Mungu, shida kubwa tulio nayo ni ya kwamba tunafikiria sana mambo tunayoyapitia.
Thikĩrĩria andũ a Ngai, thĩna mũnene tũrĩ naguo nĩ atĩ twĩciragia mũno maũndũ marĩa tũragerera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu na mawazo yetu na macho yetu tunaweka sana kwa shida zaidi ya aliyetuita.
Mũtũrĩre, maitho maitũ na mũtũrĩre witũ na maitho maitũ tũigaga mũno kũrĩ thĩna makĩria ma ũrĩa watwĩtire.
Wapendwa, wacha niwaambie, if you keep on looking at the storms,
Endwa, rekei ndĩmwĩre, ũngĩthiĩ na mbere kũrora ihuhũkanio no nginya ũrĩ horokera,
utazama. Lakini ukiondoa macho yako kwa mawimbi na umtazame Yesu, utatembea juu ya mawimbi na utaenda kwa hatima haraka iwezekanavyo, because mapenzi ya Bwana ni amri yake itimie.
na weheria maitho maku harĩ ihuhũkanio na ũrore Jesu, nĩ ũgũthiĩ igũrũ rĩa ihuhũkanio na nĩ ũgũthiĩ ũkinyanĩru-inĩ ona ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, tondũ wendi wa Ngai nĩ watho wake ũkinyanĩre.
Let us go to the other side.
Wacha tuenende ng'ambo nyingine.
So every time mawazo yako, hakuna kitu kingine unafikiria.
Kila wakati meciria maku gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreciria.
Do you ever know, wakati unafikiria shida hauwezi kuona jawabu.
Je, wajua mahinda marĩa ũreciria thĩna ndũngĩona icokio.
Your minds, your heart, your spirit, your life is occupied
Mawazo yako, roho yako, moyo wako imepata kukumbwa nĩ maũndũ marĩa ũragerera.
na mambo unayoyapitia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kuna jambo nataka uelewe.
Na kwĩna ũndũ ngwenda ũmenye.
Biblia inasema kwamba wakati mwingine Yesu akawaambia tuendeni pamoja,
Maandĩko makauga mahinda mangĩ Jesu akamera nĩ tũthiĩi hamwe, na rĩrĩa maingĩrire boti-inĩ agĩkoma,
na walipoingia kwa merikebu akalala. Na alipolala katikati tena, katikati tu,
na rĩrĩa akomire gatagatĩ ningĩ o rĩngĩ gatagatĩ ihuhũkanio na rũhuho rũkiumĩra.
mawimbi yakatokea. Wanafunzi wakiwa na Yesu wakaanza shughuli ya kuchota maji,
Arutwo rĩ me hamwe na Jesu makĩambĩrĩria wĩra wa gũtaha maĩ,
wakimwaga, wanashindana na nini?
makĩrutaga nja
Na mawimbi. Wanashindana na mawimbi.
magatuĩka kũ maandĩko makauga
Na Biblia inasema merikebu ikakaribia kujaa.
merikebu ĩgĩkuhĩrĩria kũiyũra kũiyũra
Kujaa. Haizamaki kama ijafanya nini? Natangaza kwa jina la Yesu, merikebu yako haitajaa, haitafika kiwango cha kuzama.
ndĩtobekagĩrĩra ĩtaiyũrĩte. Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, merikebu yaku ndĩkũiyũra, ndĩgũkinya mũigana wa kũhorokera.
Natabiria maisha yako siku ya leo, hautajaa kiwango cha kuzama, hautajaa kiwango cha kuzama, hautajaa kiwango cha kuzama.
Ndarĩria na ndarathĩra mũtũrĩre waku, ndĩkũiyũra mũigana wa kũhorokera, ndĩkũiyũra mũigana wa kũhorokera, ndĩkũiyũra mũigana wa kũhorokera.
Na Biblia inasema wakakumbuka Yesu ako kwa moyo.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, makĩririkana Jesu e hamwe ngoro-inĩ.
Si ndio?
Na merikebu-inĩ yao.
In our heart.
Katika mioyo yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakamuita, lakini walikuwa na hasira.
Makĩmwĩta, no nĩ marĩ na marakara.
Wakamuuliza, Bwana kwani haujali?
Makĩmũria, Mwathani, We ndũramaka?
Don't you care ya kwamba tunaangamia?
Je, haushughuliki Atĩ nĩ gũthira tũrathira?
Jesus is at peace.
Yesu alikuwa na amani.
He is the commander of storms.
Yeye ni anaamurisha mawimbi.
He is a storm breaker.
Yeye anayevunja mawimbi.
Yeye ndiye anainua mkono na anatuliza bahari.
Yeye anatuliza bahari.
And Jesus stands and he rebukes the storm.
Yesu akasimama Akakemea mawimbi Na ihuhũkanio ikĩrũgama.
Na inasimama. Na anawauliza, why did you fear?
Akĩmoria, Akawauliza, je, kwa nini mnaogopa?
Where is your faith?
Je, imani yenu iko wapi?
Let me tell you something.
Nikwambie jambo.
If you will finish well for these 3 months, don't focus on those problems.
Iwapo utamalizia vyema kwa miezi hii mitatu, Usitazame hizo shida.
Tiganana na maundu macio ũgereire.
Wachana na hayo mambo umeyapitia.
Mwathani Jesu nĩakũnyitĩte guoko.
Umeshikwa mkono na Bwana Yesu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haijalishi umepitia jambo hilo muda gani, na kuombea Mungu akusaidie kuamini.
Gũtiramakania ũgereire ũndũ ũcio ihinda rĩigana atĩa. Ndahoya Ngai agũteithie gwĩtĩkia.
Ondoa macho yako kwa hayo mambo.
Eheria maitho maku thĩinĩ wa maũndũ macio.
Ondoa macho yako kwa hiyo shida.
Eheria maitho maku thĩinĩ wa thĩna ũcio.
Ondoa macho yako kwa hayo mawimbi.
Eheria maitho maku kũrĩ ihuhũkanio icio.
The Lord Jesus is at work.
Bwana Yesu ako kazini.
Asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27.
Maandĩko makauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja.
Si mnakumbuka hadithi ya Paulo wakati ambapo aliwekwa kwa merikebu na wafungwa wengine?
Nĩ mũraririkana rũgendo rwa Paulo rĩrĩa aigirwo merikebu-inĩ na ohwo angĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anapelekwa kwa mfalme ili aende akajitetee.
Amen. Na atwaragwo kwĩ mũthamaki nĩgetha athiĩ akeyarĩrĩrie.
Lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa ni ya kwamba neno la Kristo lifike kwa ikulu.
No wendi wa Ngai Warĩ kiugo kĩa Jesu Kristo gĩkinye ikuru.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema merikebu mawimbi yakainuka
Maandĩko makauga Ihuhũkanio igĩũkĩra
na wakafika mahali kwa ufuo,
na magĩkinya handũ mwena-inĩ,
na Mungu akamwambia Paulo, waambie hawa watu ile barabara si mzuri, wasitoke hapa.
na Ngai akĩra Paulo, ĩra andũ aya barabara ĩrĩa ti njega, matikae kuma haha.
Na akawaambia, lakini kwa sababu alikuwa mfungwa machoni pao, Biblia inasema nahodha na kiongozi wa wafungwa wakawashawishi watu kinyume na Paulo,
Akĩmera, nĩ tondũ arĩ muohwo maitho-inĩ mao, maandĩko makauga ũrĩa watwaraga mbũti na mũnene wa ohwo makĩra andũ ngariũko na Paulo. Amen.
na wakaenda.
Na magĩthiĩ.
Na Biblia inasema kukatokea mawimbi mabaya na safari ikabadilika, na wakajaribu kutupa mali yao na wakavunja vunja merikebu kupunguza uzito, lakini haikuwezekana.
Maandĩko makauga gũkiumĩra ihuhũkanio njũru na rũgendo rũkĩgarũrũka, na makĩgeria gũte indo ciao, na magĩthũkangia merikebu nĩgetha manine ũritũ, no gũtiahotekekire.
Ikafika mahali ikashikwa,
Gũgĩkinya handũ ĩkĩnyitwo.
na akawaambia, kama tu mungalinisikia
Akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩnjiguire rĩ,
hamungefika hapa,
mũtingĩkinyĩte haha.
lakini hata sasa Bwana ameongea tena na amesema hakuna hata mmoja wenu ataangamia kwa haya maji.
No rĩrĩ, ona rĩu Mwathani nĩ aria rĩngĩ, auga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkuona ũru thĩinĩ wa maĩ maya, onokorwo merikebu nĩ ĩgũthira, onokorwo indo ici nĩ igũthira,
Hata kama merikebu itakwisha, hata kama hivi vitu vitakwisha. Maandiko yanasema Bwana akawaambia kupitia kwa Paulo, hakuna hata mmoja wenu.
Gũtirĩ ona ũmwe wanyu.
Na mimi nataka kutangaza kwa jina la Yesu, hata kama kuna maneno umeambiwa na haukuyaelewa, natangaza lazima uamini neno hili moja, ya kwamba hautaangamia kwa haya maji, hautaangamia kwa hii mawimbi, lazima utafika.
Kwenda kwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, onokorwo kwĩna ciugo wĩrĩtwo ndũnamenya, no nginya wĩtĩkie kiugo kĩmwe atĩ ndũgũthira thĩinĩ wa maĩ maya, ndũkuona ũru thĩinĩ wa ihuhũkanio ici, no nginya ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ.
But the Lord is saying, let your eyes be removed from the storm.
Kwa kuwa Bwana amesema, wacha macho yako yaondoke kutoka kwa mawimbi.
For a while, don't think about that problem.
Kwa muda usifikirie kuhusu hiyo shida.
I know it is not easy, but the Lord is able to do it.
Najua sio rahisi, lakini Mungu anaweza kufanya.
Everybody that is willing and obedient
Kila mtu aliye na uhiari na mtiifu atakula mema ya nchi.
shall eat the good of the land. So I've come to say to you once again, we will finish well.
Nimekuja niwaambie tena, tutamalizia vyema, na katika kumalizia vyema lazima tuondoe macho yetu.
And in our finishing well, we must now remove our eyes. Ndauga atiriri, amba weherie maitho maku huhũkanio-inĩ icio.
Nasema hivi, ondoa macho yako
Sikia, mtu anajua kile anapitia.
katika mawimbi haya. Githĩ mũndũ ndoĩ o kĩrĩa aragerera.
Ondoa, anza kufikiria kuhusu Yesu.
Eheria, ambĩrĩria gwĩciria igũrũ rĩa Jesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the Lord is able.
Na Mungu anaweza kukusaidia mawazo yako.
to help your thinking. I therefore pray for you and I prophesy in your life.
Ninakuombea na ninatoa unabii katika maisha yako.
May the Lord change your focus.
Mungu abadilishe mtazamo wako.
Ngai acenjie maitho maku.
Mungu abadilishe macho yako.
Ũtige kuona maũndũ macio maritũ.
Uache kuona hayo mambo magumu, uone Mungu akija katika jina la Yesu.
Wambĩrĩrie kuona Ngai agĩũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũrĩkia wega.
Utamalizia vyema, nĩũkũrĩkia wega.
Utamaliza vizuri. Ondoa macho yako sasa kwa hiyo milima.
Eheria maitho maku rĩu thĩinĩ wa irĩma icio.
Sikia, kila ukitazama mawimbi,
Thikĩrĩria, mahinda marĩa ũkũrora ihuhũkanio,
mawimbi huleta hofu.
ihuhũkanio irehaga guoya na gwĩtigĩra.
Hofu huondoa imani.
Gwĩtigĩra kweheragia wĩtĩkio.
Imani ikiondoka, kuzama kunaanza.
Wĩtĩkio wehera, gũtobekerera gũkambĩrĩria.
Mawimbi huleta hofu.
Ihuhũkanio kũrehaga gwĩtigĩra.
Wona waikaria ngoro yaku thĩna-inĩ ũcio,
Ukiweka moyo wako kwa shida hiyo,
ũgũtonya guoya-inĩ.
utaingia kwenye uoga.
Bwana asifiwe. Wapendwa, I pray today, learn to listen
Yes, ninaomba leo jifundishe kusikia
to good reports.
kwa ujumbe ulio mzuri.
Wapendwa, change your focus.
Edwa, badilisha mtazamo wako.
Ukiona mambo unayoyapitia
Wona maũndũ marĩa ũragerera
yananenwa kinyume, Bwana asifiwe.
marario ngariũko. Amen.
Nafikiria mshawahi kusikia kwa TV sana wanaongelelea
Ngwĩciria mwana mararia igũrũ rĩgiĩ mathĩna.
mashida. Bwana asifiwe.
Amen.
For example, let me take an example.
Reke heane mũhiano.
And this shall not be in this house.
Haitakuwa katika nyumba hii.
Wanasema ukisikia uchungu mahali kwa sehemu ya matiti yako,
Makauga ũngĩigua guo atĩ harĩa nyondo ciaku irĩ,
usikie kitu kigumu,
ũigue kĩndũ kĩna uvimbe, atĩ ĩyo nĩ cancer,
hiyo ni kansa. Uende upi?
ũthiĩ ũthimwo.
Na wanaiongea, wanaiongea, wanaiongea.
Na makaria na makaria rĩngĩ
Alafu wewe ukienda coincidentally
kwa kuguza tu, wakinya handũ
ukiguza mahali unasikia kakitu kagumu.
ũkaigua kĩndũ kĩũmũ.
Na unajua ulikuwa unajua kuna rafiki yangu mmoja mchungaji,
Kwĩna mũrata wakwa ũmwe pastor,
ni mtu mkubwa, ako na kitambi.
nĩ mũndũ mũnene, ena nda, akiuma handũ
So alitoka mahali, sisemi Baba Tabitha ni mchungaji, alikuwa na suti.
ndirauga ithe wa arĩ na thuti,
Sasa ako na koti.
ena igoti,
Na koti ni ya ile mavifungo ina, si unajua zile koti zina mavifungo mwisho hapa, blazers.
nĩ blazer.
Sasa ametoka mahali amechoka, akaenda akalala na hakutoa koti.
Rĩu rĩ, akiuma handũ anogete, agĩthiĩ agĩkoma, na ndarutire igoti, agĩkoma na igoti, na agĩkoma ihinda iraihu.
So akalala na koti. And he slept for a long time. Sasa kifungo finya the steak ya tumbo hii nyama.
Kĩbungo rĩ gĩkĩhihinya nyama ya nda, ĩkĩhihinywo ihinda iraihu nginya ĩkĩgĩa na ũimbo.
Ikafinya for a long time mpaka ikakosa uvi kifungo.
Kĩbungo
Ikafinya mpaka kukawa na muscle pull.
gĩkĩhihinya nginya gĩkorwo ta he kũimba.
Kukawa na kiuvi. Kiuvimbe hiki kikakaa siku mbili.
Kũimba gũkũ gũikara thikũ igĩrĩ.
Akaenda Nairobi Hospital pale chini.
Agĩthiĩ Nairobi Hospital kũrĩa kĩanda, agĩkora ndagĩtarĩ, akĩmwĩra ndoka ĩ,
Akakuta daktari. Akamwambia nimekuja. Kuna uvimbe huko hapa.
ndĩna ũimbo wĩ haha.
Hey. Daktari kumuona akasema, wa
Ndagĩtarĩ kũmuona rĩ, akiuga, what?
wewe.
We.
Akaguzaguza hivi.
Akĩmũhutahutia, akĩoya karamu akĩmwĩra,
Akachukua kalamu akamwambia, you don't even need to go home.
hauhitaji hata uende nyumbani,
You need an immediate surgery.
unahitajika uenende upasuaji mara moja, turute gĩcunjĩ tutware handũ.
Tuchomoe kasehemu, tupeleke mahali. Have you ever heard a story?
Je,
Kuna watu wanatibiwa kansa na hawana.
kwĩna andũ mathondekagwo kanja na matirĩ.
Have you heard that?
Wanaigua ũguo?
Na it is a scandal ya watu wanatafuta pe.
Nĩ scandal ya andũ a gũcaria mbia.
Sasa akamwambia, akaambiwa na daktari, pesa za kuanzia ni shilingi 80,000.
Rĩu rĩ, akĩmwĩra ũũ, akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, mbeca cia kwambĩrĩria nĩ 80,000.
Wekea hapa 80,000 uende kwa kitanda mara moja.
80,000. Ũthiĩ gĩtanda ĩmwe kwa ĩmwe.
Na daktari, unajua daktari ni kama sio yeye, ni Mungu.
Ndagĩtarĩ rĩ,
He roaring around like a lion.
ti ta Ngai na arurumaga o ta mũruthi.
Roaring around like he is not the lion.
Yes, sio simba.
Lakini kuna maneno daktari anasemaga
No kwĩ ciugo ndagĩtarĩ aragia
mpaka tunasikia Mungu ame.
tukaigua tarĩ Ngai waria.
Nataka nikwambie kuanzia leo, daktari ni mwanadamu.
Ngwenda ngwĩre kuma ũmũthĩ ya ndagĩtarĩ nĩ mũndũ, na kumania rĩu Mahinda marĩa tũratũra, angĩkorwo kwĩna andũ a maheni,
Nikwambie leo kuanzia sasa, nyakati Tunazoziishi, kama kuna watu waongo, na ninakuombea kwa jina la Yesu, hautaanguka kwa mtego wa madaktari waongo katika jina la Yesu.
ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũkũgwa mũtego-inĩ wa ndagĩtarĩ cia maheni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ukisikia vibaya na usikie kwenda hospitali, kabla hujaenda ombea daktari.
Ũngĩigua ũru na ũigue ũthiĩ thibitarĩ, ũtanathiĩ hoera ndagĩtarĩ. Amen.
So akaambiwa 80,000.
Hivyo akĩrwo 80,000.
Akamwambia kwa sababu sikuwa nimejitayarisha, wacha niende nikamwambie
Na tondũ ndikari reke nyambe thiĩ ngere family.
familia. He is halfway sick.
Alikuwa nusu amegojeka, ni mgonjwa.
He is sick. Akakuja kwake
Agĩũka gwake
anogete gũkĩra ũrĩa athire.
akiwa amechoka kuliko vile alivyoenda.
Unajua nini inamchosha?
Nĩ nĩkĩ kĩramũnogia?
Cancer.
Kansa.
Cancer.
Kansa.
Fulani.
Mũndũ mũna.
Fulani.
Mũndũ mũna.
Fulani.
Mũndũ mũna.
Fulani.
Mũndũ mũna.
Alafu akifika kwa fulani anasema na mimi.
Akinya kũrĩ nani?
Oh, na mimi. Oh.
Nani?
Akambiria kuona nginya mathiko make.
Anaanza kuona maziko yake.
Akanjĩria kwanja kwĩyũria atĩrĩ, ndiũĩ kana ng'ania nĩagũka mathiko makwa.
Anajiuliza, sijui kama mtu fulani atakuja kwa maziko yangu.
Ĩ hihi nũ ũgakorwo wĩ chairman
Ni nani atakuwa chairman huku?
Akuire muo?
Amekufa akiwa hai.
Tondũ rĩu focus yake ĩka wĩimboi.
Kwa sababu mtazamo wake iko katika kwenye uvimbe.
Then kwa kujikokota
Na ũndũ wa o gũthiĩ kahora ũguo, agĩkinya mũciĩ, akĩaria na family yake, akĩrwo baba, caria njĩra ya kerĩ, tigana na ũcio.
akafika nyumbani, akaongea na jamii yake, akaambiwa, daddy, seek for a second opinion, chana na huyo. Akachukuliwa na watoto pelekwa hospitali nyingine, akaambiwa, akaenda kwa daktari, akamuonesha daktari.
Akĩoywo nĩ ciana, agĩtwarwo thibitarĩ ĩngĩ, agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, akĩmuonia.
Saa hiyo si unajua sasa wameomba, sasa wameomba,
Rĩu nĩ mahoya, rĩu nĩ mamba kũhoya, nĩguo nĩ mahoya.
wameomba. Pale tu alikuwa ati ni by the way, kegerere he daktari on my way to my missions.
Harĩa
We ndatangatha ndukanagerere kwĩ ndagĩtarĩ on your way to another mission.
ndagĩtarĩ, usipitie kwa daktari kwa njia ukienda kwa mission nyingine.
Ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, prepare yourself.
Ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ jitayarishe.
So saa hii wamejitayari,
Mahinda macio nĩ meharĩirie, magĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ
wakaenda kwa daktari, wako serious na ako na watoto wake hapa na mke.
makiwa wamemaanisha ena ciana haha na mũtumia.
Daktari kuwaona na maombi, he was careful.
Ndagĩtarĩ kũmona na mahoya, alikuwa amestuka rĩrĩa ahutirie,
Alipoguzaguza akamuingiza mahali ndani, akamumulika,
akĩmũingĩria handũ akĩmũmũrĩka,
akaona tushimo twa kifungo.
akiona tũrima twa kĩbungo.
Akamuuliza, he handũ ũrakomete na igoti?
Akamuuliza, nĩ ũrakomete na igoti? Ulilala na coat?
Hapana, kuna mahali ulikuwa umelala kama umevaa koti.
Kwĩ handũ ũrakomete wĩhumbĩte igoti?
Ah, hii ni
Nĩguo.
sasa kifungo ndio ilifinya hapa.
Rĩu rĩ, kĩbungo rĩ, nĩkĩo kĩrahihinyire hau.
Huu ni uvimbe wa kufinywa na kifungo kwa muda mrefu, sio kansa.
Ũyũ nĩ ũimbo wa kũhihinywo nĩ kĩbungo ihinda iraihu, ti kansa.
Akasema
Akĩhũmũka
ndani yake akafuta jina kwa kitabu ya mochari, akafuta jina kwa komiti ya mazishi, hata akasema leo ndigo, lakini ameondoa nini?
thĩinĩ wake, akĩeheria rĩtwa thĩinĩ wa ibuku rĩa mocarĩ, akĩeheria rĩtwa komĩtĩ-inĩ ya mathiko, ona akiuga sikufi. No nĩ eheria kĩ?
Focus me. I pray in the name of the Lord, remove your eyes.
Mtazamo wake. Naomba kwa jina la Yesu, ondoa macho yako.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Hicho unafikiria kitakumaliza hakiwezi kukumaliza.
Kĩu ũreciria nĩ gĩkũkũnina, gĩtingĩkũnina.
What you think about it is not the truth.
Kile unafikiria sio kweli.
Akakuja nyumbani.
Agĩũka mũciĩ,
Of course he had called us, pray with me, pray for us.
alikuwa ametuita, omba nasi, niombe.
Then after kurudi akatupigia, akatuambia kujeni mjue Yesu ni mwema.
Thutha wa ihinda agĩtũhoera, agĩtũhũrĩra, agĩtwĩra ũkai mũmenye Ngai nĩ mwega.
I pray today,
Naomba leo,
ondoa macho yako.
eheria maitho maku,
Don't force yourself to think so much
usijisukumishe kwa mambo sana
about what you are going through.
kuhusu kile unachopitia.
I have come to say to you, by the virtue of the season we are in,
Nimekuja nikuambie, Kwa ajili ya majira tuliyo ndani yake.
You will not die in that situation.
Hautakufa katika hali hii.
I prophesy to your life as a servant and a priest in this house.
Natolea maisha yako unabii kama mtumishi na kuhani katika madhabahu haya.
I declare in the name of Jesus, you will finish well.
Natangaza kwa jina la Yesu, utamalizia vyema.
Remove your focus on what you are going through now.
Ondoa mtazamo wako kwa yale unayopitia sasa, kwa kuwa Mungu yuko kazini, bado akiyabadilisha maisha.
For the Lord is at work to see your life change. Sikia hii, hata kile unafikiria si ukweli.
Thikĩrĩria, ona kĩrĩa ũreciria tima,
No ngoreciria tima,
vile unafikiria sio kweli.
hata hiyo unafikiria ndio gari yako ya kukupeleka, sio hiyo.
Ona ĩyo ũreciria nĩyo ngari yaku ya gũgũtwara tio.
You have work to do.
Uko na kazi ya kufanya nginya 2026.
Hata 2026. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru, natangaza maishani mwako, ondoa mtazamo wako kwa shida hizo.
I declare in your lives, remove your focus on that problem. Fikiria kwa maana Yesu yuko kazini.
And nĩ tondũ Jesu e wĩra-inĩ.
Mareke ndĩmwĩre andũ a Ngai, tũtigũkuĩra
Niwaambie watu wa Mungu, hatutakufia
mĩrara, tutafika salama, tutafika salama, tutafika salama, mwendo wetu utafika salama.
mora, nĩ tũgũkinya wega, nĩ tũgũkinya wega, nĩ tũgũkinya wega, nĩ tũgũkinya wega.
Nataka nikwambie tutafika salama,
Ngwenda ngwĩre nĩ tũgũkinya wega. Amen.
tutafika. Shetani apende asipende, tutafika salama,
Shaitani ende kana ndende, nĩ tũgũkinya wega,
tutafika salama.
nĩ tũgũkinya wega.
So let me tell you, eheria maitho maku kũrĩ kawĩimbo kau, ĩyo ti cancer.
Nikwambie, ondoa macho yako kwa huo uvimbe, hiyo sio kansa.
Nĩ niĩ ndĩrauga, by the grace of the Spirit of God, I prophesy to your life that which you think is a problem, it is not a problem.
Ni mimi nasema kwa neema ya Roho wake Mungu, ninatolea maisha yako unabii. Kile unachofikiria ndicho shida, hiyo sio shida.
Hiyo unafikiria itakumaliza.
Ũndũ ũcio ũreciria nĩ gũkũnina, ngwenda ngwĩre rĩu, ndũgũthira.
Nataka nikwambie leo, hutakwisha. Wewe safari yako, it is to the other side.
We rũgendo rwaku nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Si katikati.
It is not at the middle. You cannot go halfway.
Huwezi enenda nusu, huwezi enenda three quarter ya safari.
You cannot go three quarter way. Mwambie jirani, njia yote, safari yote, lazima uende to the end.
Nĩ njĩra yothe, rũgendo ruothe, no nginya ũthiĩ nginya mũico. Amen.
Utamaliza vibaya.
Ndũkũrĩkĩrĩria ũru.
The grace of God is upon your life.
Neema ya Mungu iko juu ya maisha yako.
So remove your eyes
Ondoa macho yako
on those problems.
kwa shida hizo.
Wacha wanaosema waseme, ondoa macho yako kwa hizo shida.
Reke arĩa marauga mauge, eheria maitho maku thĩinĩ wa mathĩna macio.
Hiyo biashara haitaanguka. Hiyo ndoa haitaanguka.
Kĩhiko kĩu gĩtikũgwa.
That which you think is a problem, it is just a storm.
Kile unafikiria ndicho shida. Ni mawimbi tu,
And no matter where the storm has come from, Jesus has power over storms.
haijalishi mahali yametoka. Yesu ako na nguvu juu ya mawimbi.
Jesus has power over storms.
Yesu ako na nguvu juu ya mawimbi.
Yesu ni mtuliza bahari.
Yesu no ũhoreragia ihuhũkanio.
Let me tell you today, I see Jesus raising his hand,
Niwaambie leo, naona Yesu akiinua mkono wake akisimamisha kila mawimbi juu ya maisha yako.
stopping every storm upon your life. I can see it in the spirit.
Ninaiona katika roho mkono wa Bwana wetu umeinuliwa kinyume na kila mawimbi ulio kinyume na maisha yako.
The hand of our Lord lifted up against every storm that is against your life. Atuliza kila bahari.
Nĩarahoreria ihuhũkanio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Natangaza kwa jina la Yesu, wewe hautazama, ndoa yako haitazama, watoto wako hawatazama.
We ndũkũhorokera, kĩhiko gĩaku gĩtikũhorokera, ciana ciaku itikũhorokera.
Usiache kwenda na Yesu kwa sababu ya mawimbi.
Ndũgatige gũtwarana na Jesu nĩ tondũ wa ihuhũkanio.
Usisahau kumwamini,
Ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩtĩkia, ndũgatige kũmwĩhoka nĩ tondũ wa ihuhũkanio.
usiache kumtegemea kwa sababu ya mawimbi. These are just storms, and you will not die in them.
Hii ni mawimbi tu, hatutakufa ndani yake.
We are in the season.
Tuko kwenye majira, tunamalizia,
We are finishing. And the other side where we are going, it's a better side.
na mahali pale tunapoenenda ni mahali pazuri.
Let me finish by saying this.
Nimalize kwa kusema,
When the season of finishing is declared,
wakati majira ya kumalizia imetangazwa,
sometimes storms rises.
wakati mwingine mawimbi hutokea.
Huh?
Ndio
Mwambie jirani, Unawezekana utaona mawimbi
Ĩra ũcio mũriganĩtie kwĩna ũhotekeku wone ihuhũkanio nĩ ũndũ wa rũgendo rwa kũrĩkĩrĩria.
kwa safari ya kumalizia. Lakini umwambie hivi, Roho Mtakatifu ameongea, usiweke macho yako kwa hayo mawimbi, bado utamaliza.
No mwĩre atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ aria, ndũkaige maitho maku kũrĩ ihuhũkanio icio, nĩ ũkũrĩkĩrĩria.
Hata nimegundua kwa sababu ya ule muda umechukua
Ona nĩ ndamenya nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa woete
na haujaenda mbali, bado uko katikati, mawimbi yameinuka ili Yesu aje.
na ndũthiĩte kũraya ũrĩ o gatagatĩ-inĩ, ihuhũkanio nĩ ciokĩra nĩgetha Jesu oke. Amen.
Na Yesu akija, he shortens your finishing.
Nake Jesu oka anafupisha kumalizia kwako.
So it is either the storm comes
Ni pengine mawimbi yaje
or maybe your year becomes an 18 months year.
ama macho yako yafanyike miezi 18.
Mwaka wako uwe mwaka wa miezi 10 na ngapi?
Mwaka waku ũkorwo wa mieri nĩ tondũ nĩ kenda kuongerera
Kwa sababu ni 9 plus kenda.
kenda.
Either kĩrĩa ũtanyĩte rĩ
Kile ambacho umetazamia
kĩrĩke na mĩeri ĩno ĩtatũ
imalizike kwa miezi 3 kwa sababu ya mawimbi,
nĩ ũndũ wa huhũkanio, ama mawimbi yakose
kana ihuhũkanio ciage na mwaka waku.
na mwaka wako. Let me tell you, you can be in 2026
Nikwambie, unaweza kuwa ndani ya 2026 mweri wa gatano,
mwezi wa 5, lakini uko kwa 2025
no wĩ thĩinĩ wa 2025 mweri wa 16.
mwezi wa 16. Eh? You can physically think you are in 2020.
Unaweza fikiria kimawazo ya kwamba uko 2025.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, pokea neema ya kuondoa mtazamo wako kwa mawimbi haya.
Receive the grace to remove your focus on these storms. They have come with a reason
Yamekuja na sababu ili ivutie neema ya Yesu, ili wenende gamo jingine kwa urahisi na kwa uharaka na kwa ushindi mkuu kwa jina la Yesu.
to attract the grace of Jesus, that you may go to the other side with ease and speed and with great victory in the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we bless you.
Baba, twakushukuru, twakubariki, twapokea neno lako na twatangaza kwa jina la Yesu, tuondoa mtazamo wetu kwa kila mawimbi na twatangaza kwa jina la Yesu, tunakutazama ewe mwanzilishi na mkamilishaji wa imani zetu.
We receive your word and we declare in the name of Jesus, we remove our focus on every storm and we declare in the name of Jesus, we are looking up on you, our author and the finisher of our faith. You have said in your word, you visit the year and you crown it with your goodness, and your pathways, they drip with prosperity.
Umesema kwa neno, utembelea mwaka na unaufika na wema wako, na njia zako zimedodoshwa na ufanisi.
Therefore we declare your goodness is our portion, and we speak to every storm.
Hivyo twatangaza wema wako ni sehemu yetu, na twatangazia kila mawimbi, tuondoa mtazamo wetu kwa kila shida, kwa Yesu ako kazini.
We remove our focus on every problem, for Jesus is at work. Father, I pray for your people now in the name of Jesus, that they will heed to your voice, they will listen to your spirit, that they will remove their focus on the things that they are going through.
Baba, ninaombea watu wako sasa kwa jina la Yesu, ya kwamba watafuata sauti yako, watasikiza roho wako na wataondoa mtazamo wao kwa mambo wanayopitia, kwa kuwa umenena kwa neno lako, umeamrisha wao waenende ng'ambo nyingine, na kupitia kuamrisha,
For you have said in your word, you have commanded them to go to the other side, and the sea has heard the command, and the ocean has heard the command,
na kila bahari ikasikia amrisho, na mawimbi yakasikia amrisho.
and the storm has heard the command. It is about the other side.
Ni kuhusu ng'ambo nyingine, si katikati.
It is not the middle.
Repaya dekotelando.
Lord, even the weather,
Bwana, hata hali ya anga, hata mazingara yamesikia amrisho yako.
even circumstances have heard your command. It is about the other side.
Ni kuhusu ng'ambo nyingine, ni kuhusu kumalizia, ni kuhusu kumalizia, kumalizia vyema.
It is about finishing. It is about finishing. Finishing well. Therefore, Lord, we thank you.
Hivyo Baba, twakushukuru, tunaomba ewe Bwana, saidia kuona kwetu, ili katikati ya mawimbi tuweze kukuona,
We pray, O Lord, help our seeing, that in the midst of storms, we can see you. For you are not far.
kwa sababu hauko mbali.
You are moved by your compassion
Umetembeshwa na huruma yako kuja mahali tulipo, ili ushike mikono yetu.
to come where we are, that you may hold our hand. Jesus, save us.
Yesu tuokoe,
Save us, Jesus.
Yesu tuokoe.